Leo ni Oktoba 12. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Wilfridi wa York, askofu. Wilfridi alizaliwa Northumbria katika nchi ya Uingereza mwaka 634. Mama yake alifariki yeye akiwa mdogo, akalelewa kwenye ikulu ya mfalme. Alienda kusoma katika shule ya monasteri. Alijifunza pia namna ya kutafakari na kuhubiri maandiko matakatifu. Alienda nchini Ufaransa kwa muda fulani ili kujifunza zaidi. Baadaye akamsindikiza Mtakatifu Benedikti Bishop Roma katika nchi ya Italiano. Kule alipata maarifa zaidi. Kule Roma akawa katibu wa Papa. Alipoondoka Roma ili kurudi Uingereza, alikatisha safari yake Ufaransa. Akabaki huko kwa muda wa miaka 3 akikaa nyumbani mwa askofu mmoja katika taifa hilo. Baadaye akaendelea na safari yake, na aliporudi Uingereza, akisaidiwa na mfalme wa nchi hiyo, akaanzisha monasteri ya Ripon na akawa abate wa kwanza wa monasteri hiyo. Wakati huo huo alikuwa na umri wa miaka 24. Aliwahimiza watawa wenzake kuishi kadiri ya kanuni ya maisha ambayo ni ya kitawa ya Mtakatifu Benedikto. Miaka 5 baadaye akapadrishwa. Alifanikiwa kuwashawishi watu nchini Uingereza kukubali tarehe ya sherehe ya Pasaka na kunyoa tonsha kwa watawa kadiri ya mapokeo ya Roma na sio kadiri ya desturi za watawa wa Scotland. Baada ya hapo akapewa daraja ya uaskofu. Akiwa na umri wa miaka 30 akawa askofu mkuu wa jimbo la York. Akiwa askofu alijishughulisha sana kuistawisha dini katika jimbo lake. Alifungua nyumba nyingi za kitawa na kueneza katika jimbo lake utaratibu wa tarehe ya maadhimisho ya sherehe ya Pasaka kadiri ya mapokeo ya Roma na utaratibu wa kuimba katika ibada. Mwaka 678 mfalme alitaka kulimega nusu ya jimbo lake la York katika sehemu tatu bila kuzijali hata kidogo sheria za kanisa. Mfalme alipozidi kufanya ukaidi, Winifridi alikwenda Roma kumshtaki kwa papa, lakini meli ikakokotwa na mawimbi mpaka pwani ya Friesland huko Uholanzi. Akaingia Uholanzi na kuhubiri Injili kwa watu. Akakaa huko kwa muda wa mwaka mmoja. Tukio hilo lilikuwa ndiyo mwanzo wa kuieneza dini ya Kristo kwa wamisionari wa Uingereza waliomfuata katika nchi hizi. Baadaye akaendelea kwenda Roma, Italia, kumweleza Papa habari za jimbo lake la York. Pia alimweleza Papa juu ya ukorofi wa mfalme. Askofu alishinda kesi yake, lakini mfalme akakataa kosa lake. Na aliporudi akakamatwa na kufungwa gerezani na baadaye kupelekwa ugenini. Kule ugenini askofu akahubiri Injili kule Sussex pamoja na Wessex, na akafanikiwa kumuongoa mfalme Ceadwalla. Askofu Wilfridi alikuwa mtu jasiri mwenye akili nyingi, aliyefuata barabara kanuni ya sheria za nchi na za kanisa. Alikuwa Mwingereza wa kwanza aliyepeleka kesi mahakamani katika mahakama ya kanisa huko Roma. Akafaulu kurekebisha sheria na desturi za kanisa na nchini Uingereza kulingana zaidi na kanisa la Roma. Mwaka 686 mfalme alipopatanishwa na Askofu Wilfrid, aliweza kurudi tena York. Alikufa tarehe 24 mwezi Aprili mwaka 709. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo, Oktoba 12.
Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Wilfrid. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Wilfrid wa York, askofu. Ee Mtakatifu Wilfrid wa York, utuombee.